Na mama na viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi, lakini hali kadhalika wabunge wetu wa viti maalum Daktari Rita Kabati na Mama Mamwinde ambaye ametuma mwakilishi wake, lakini yupo Rose Tweve mbunge wetu kijana, lakini vile vile nitambue uwepo wa kaimu katibu wa CCM wa mkoa na ambaye ni katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa na katibu mwenezi wetu wa mkoa, wajumbe wote wa baraza kuu na waalikwa wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi tena! Nilianza kwa shukrani kwa namna ya pekee. Nikushukuru tena na nikupongeze mama wa UWT, Mama Nicolina Lulandala, mwenyekiti wa UWT mkoa na mjumbe wa kamati ya siasa. Kwa hakika niwaambieni tu ule ukweli unaotoka kwenye sakafu ya moyo wangu na ukweli unaotoka kwenye sakafu ya Chama cha Mapinduzi. Napata msaada mkubwa sana katika utendaji wangu wa majukumu kupitia mama huyu. Lakini hata napokwenda ndivyo sivyo, ananiambia ule ukweli. Lakini ukweli huo akiniambia nauchukua kama ni ukweli wake anaoniambia mie, lakini wakati mwingine anasema ni ukweli anaoniambia unaotoka mikononi mwa kina mama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimeona nitoe shukrani hizo za pekee sana mno, lakini wabunge wetu pia, hii nayo ni karama ya kuamua kwamba niwakumbuke wale wenzangu ambao kwao nimetoka mikononi mwao, tukawaambia kwamba tunakwenda kuwa wawakilishi wenu kama akina mama, tutatekeleza yafuatayo, lakini leo wakaamua kuwa lazima turudi na tukasome, tukawaambie yepi tuliotekeleza na yepi ambayo yameshindikana kutekelezwa. Huo nao ni uungwana wa aina yake. Wapendwa akina mama, hata Lightness pale ni mama, kwa sababu naye ni mama. Kwa hiyo haijalishi kwa umri, tukiwa hapa wote nyie ni mama zangu, isipokuwa wale kina baba zangu. Uwasilishaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi upo kikanuni na ni kutoa taarifa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wake kwa ujumla wake kwamba yepi tuliyoyatekeleza na yepi ambayo hatukuyatekeleza kwa sababu zipi. Na kwa hakika tunapaza sauti tunapofanya uwasilishaji, tunapaza sauti ya kuwaambia wenzetu yepi tuliyoyatekeleza. Na wala wakati mwingine wengine huko wasiseme kwa nini leo hawa ni wabunge ambao wanaendelea kuwa madarakani mpaka siku Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atakaposema vinginevyo, atakaposema bunge limevunjwa, ndipo uwakilishi wao wa wananchi unapokoma, lakini wanabaki ni wanetu ndani ya bunge na wanabaki ni wanetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wakati mwingine siku zote mimi wanasema binadamu sie, wakati mwingine tukisimama huko na kuzungumza na watu wengine tuweke akiba ya maneno ya kuzungumza siku nyingine. Wanatekeleza wajibu wao, na ningependa umma ujue na huko nje wapo kwenye utekelezaji wa majukumu yao ya kikatiba na sio vinginevyo kama wengine ambavyo wangeweza kufikiri. Kwa nini leo ni uwasilishaji wa utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha miaka 5 ambacho wamekuwa wawakilishi. Kwa hiyo nimeona nitangulia hayo kuyasema, lakini seme kina mama pia nawapongezeni sana kwa kuwaita na wao wenyewe wakaridhia kwamba tunapaswa kwenda. Kwa hakika wapendwa kina mama na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tutakuwa hatuitendei haki serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini hatumtendei haki rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Magufuli kwa utekelezaji wa ilani ambao umevuka kiwango ambacho tulitarajia. Ilani yetu ilijieleza wazi kwamba katika sekta ya afya tutafanya nini. Ilani yetu ilieleza wazi kwamba katika elimu tutafanya nini. Ilani yetu ilieleza wazi kwamba katika usafiri wa anga na nchi kavu na majini tutafanya nini. Ilisema na kwa hakika tumetekeleza.
Na pengine wakati mwingine nichukue nafasi hii wakati mwingine kukumbusha umma wa wasiojua nini ambacho kimefanyika katika sekta ya elimu. Ukipita katika zile shule kongwe zile, akina Iringa Girls, akina Lugalo, akina Malangali, akina Ifunda, zilikuwa zimefikia hatua ya kuchoka. Na wakati mwingine tuligeuza kama gereza dogo la watoto kwenda kutolea mafunzo ya kukakamaa baridi, wanapigwa usiku kucha. Lakini leo serikali hii inayoongozwa na Daktari John Pombe Magufuli imetoa mafungu ya fedha kwenda kuzikarabati zile shule. Lazima tuseme asante kwenye serikali hii. Lakini hivi tunavyozungumza hakuna wilaya ambayo haijaguswa na swala la sekta ya afya. Leo watu wa Kilolo mpo? Leo wa Kilolo wakisema hebu tuambieni utekelezaji wa ilani umeendaje, nyie mtakuwa wa kwanza pengine kutoka mbele na kusema tumepata haya yamefanyika. Na wakati mwingine ilikuwa ni ndoto, hatukuweza kufikiri kwamba leo Kilolo ungekuwa na kagorofa katika mkoa mzima. Mama Rita, kubali, katika mkoa mzima kuna hospitali ya gorofa. Unajua, niwaambieni tu ule ukweli, Mama Rita anajua na Malandala anajua, kati ya wenye viti wa mikoa mimi ndio mdogo kuliko wote. Kwa hiyo nikichelewa kufika ukumbini naanza wa kwanza mpaka wa mwisho, shikamo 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 shikamo. Lakini wakati mwingine kama mkoa wako unafanya vizuri, hata shikamoo unaitoa kifua mbele, huku unajua unaheshimika. Lakini nani watakaozijaza kura hizo ni nyie akina mama, maana nyie ndio wapiga kura mlio wengi. Tujaze kura kwa Mheshimiwa Rais ambaye safari hii hana mpinzani. Tusaidiane katika hilo. Natamani sana, Mama UWT amesema hapo kuwa uchaguzi wa viti maalum katika viti vya ubunge na madiwani waachiwe akina mama. Wakati mwingine unafika mahali unakuta akina baba tumekomaa kweli na uchaguzi wa akina mama, unajiuliza nyuma yake kuna nini? Na natamani kama mwenyekiti nione kwamba akina baba wanakomaa kushupalia uchaguzi wa akina mama kwa sababu tu tunafikiri akina mama hawa wanatuhudumia wote na sio kwa nia nyingine. Nirudie katika hili. Ipo shida kweli kweli kwamba kina baba tumekaa wakati mwingine tunapanga mpaka na safu kwamba huyu atakuwa kiti maalum kipindi fulani, huyu atakuwa kiti. Tuachie kina mama. Wanawake mtapaza sauti, pazeni sauti ya kina mama kuchagua wawakilishi wenu mnaowataka na sio kama watukusie. Mnajuana ni akina mama gani ambao wanajua shida zenu, mnafahamiana kuliko sie wanaume. Tukashupalia uchaguzi wa wanawake wa viti maalum. Nini sababu nyuma yake? Kuna nini? Kitu gani kinachonisukuma mie? Mie kama mwenyekiti na kamati yangu ya siasa katika mkoa wetu wa Iringa, kiu yetu ya dhati ni kuona kina mama tunawaachia ili muwe huru bila kuingiliwa kwa makusudi, kwa hila, kwa fitina. Tutabaki watazamaji na washauri kwa nia iliyo njema na sio vinginevyo. Kina mama, jitokezeni kugombea. Zile zama za zamani, kama Rozi asingeamua kuthubutu, leo asingekuwa mbunge, asingekuwa. Lakini kwa sababu alithubutu.
Kwa sababu alijitoa na yale mawimbi ya kufikiri wewe ni mtoto mdogo, wewe ni binti mdogo, utawezaje huko? Lakini akasema no, ninaamini wanachama wenzangu watakavyoamua niwe nitakuwa. Jitokezeni. Na sisi kama chama huko tunapopitisha majina, Malandala najua, na Malandala kwa kweli amesimama wakati wote, mama UWT huyu, kila jambo linalokwenda anasema gender balance. Kila tunalotaka kufanya kama hakuna wanawake katika hili, kwani wanawake hawapo? Lakini wakati mwingine tumekuwa tukimwambia katika hawa unafikiri yupi? Yeye mwenyewe anatazama anasema haya, niache kikao kiwe huru. Lakini kwa hakika ninachotaka kusema, amesimamia sana kwenye kamati ya siasa kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwakilishi wa kisiasa ambao si tu wa kina baba, ambao ni mchanganyiko. Nisema pale awali kuwa wabunge wetu hawa wanaendelea kutekeleza majukumu yao. Wanaendelea kutekeleza majukumu yao, na tuwaunge mkono. Tuwaunge mkono mpaka kipindi chao watakapomaliza. Lakini nikasema wanabaki ni watoto wetu leo ndani kama wabunge, kwa sababu ni wanachama wenzetu, lakini hata nje ya ubunge wao watabaki kama wanetu. Uongozi huu usije ukakuta mwenzio anakimbiza kijiti ukasema kijiti kile kakishika vibaya. Wajibu wetu wakati mwingine ni kusema kishike vizuri kijiti hicho ili ukimbie nacho vizuri. Na wakati mwingine sio jambo jema kubaki tunarushiana mawe wenyewe, tunapigana mawe wenyewe, si jambo lenye afya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ni familia moja. Kama kuna jambo ambalo tunafikiri haliendi ndivyo sivyo, kama ni mkweli, kwa sababu kwenye chama tunasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko, mwite mwambie katika hili uenende ndivyo sivyo. Na huo ndio uungwana. Niseme maneno mengi sana, hasa nikitambua kuwa hili ni baraza la UWT la Mama Lulandala, lakini niseme maneno machache sana kwa kumalizia. Wapo wanaopita pita huko, wapo wanaozunguka zunguka huko kutafuta viti maalum katika mkoa. Nasema wanapita kwa hila. Hao wanapita kwa hila. Nirudie kusema wabunge mliopo madarakani, na mtambue hili, kutangaza nia ya kuwaambia wanachama wenzao kwamba mimi nafikiri baada ya kuvunjwa bunge na mimi naweza kawa miongoni, wala sio dhambi. Dhambi kubwa inayokuja na makosa makubwa yanapokuja ni pale unapopita pita huko kwa hila. Niwaambieni hivi leo akakupa mtu kwa shilingi 5,000, akakupa mtu kwa shilingi 10,000, akakupa kajitenge, anataka kukuambia nini wewe mama? Si maneno ya kejeli na matusi makubwa hayo? Tuwatazameni hao, maana Biblia inasema wengi watakuja ili hali wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni umbwa mwitu. Sio jambo lenye afya kutoatoa vijirushwa. Unakwenda na wapo wanaofikiri kuwa ukienda bungeni utapata utajiri. Nataka niseme hao ni matapeli. Mnaweza msinielewe. Hivi anayeomba utumishi kwa watu, ubunge ni utumishi. Anayeomba utumishi kwa watu ili akawatumikie, kuna utajiri hapo? Ambaye atajiwa na watu, mimi sina kanzu, naomba ya kwako moja. Mimi nina mgonjwa yupo hospitalini, unisaidie. Mimi nimekosa mafuta ya kusafirishia maiti yangu mahali fulani, utapata utajiri kweli?
Ubunge ni utumishi na wala usingefaa ubaki kununuliwa. Rais wetu kapiga kelele na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kapiga kelele vya kutosha. Chama hiki kimeanza kunyooka. Hata mie nisingekuwa mwenyekiti, nisingekuwa. Kimeanza kunyooka kwamba kinapanua wigo wa kila mtu kufikiri, kila mtu ajione ni chama chake anaweza kawa kiongozi. Kwa hiyo tuwatazameni sana hao wanaofikiri kuwa wanaweza wakanunua uongozi, wanaweza kununua utumishi, unaweza kununua nguo dukani, chochote kile, lakini sio uongozi, sio utumishi. Watazameni hao wanaokuja kufikiri kuwa wanaweza wakanunua uongozi. Taarifa tunazo, pitapita kwenye majimbo sana. Wasifikiri hatuoni, wasifikiri tumelala usingizi. Mikono yetu ni mirefu, intelligence yetu ni kubwa. Kila tunapolala tunaamka, messages zinaingia kwenye simu zetu, huyu kafanya hivi, huyu kafanya vile. Sio kwamba hatuoni, tunaona, lakini wakati utakapofika na sisi tutatumia kalamu zetu, maana tumesema nao hawatuelewi. Lakini ziombe sana kupitia hadhara hii ya kina mama, kamati za siasa, tuwatendeni haki watiania wagombea wote kwenye chama chetu cha Mapinduzi, tuwatendeni haki. Na lengo letu tunasema watajitokeza wengi, lakini kusudi letu tutanue wigo wa kidemokrasia ili kila mtu ajue Chama cha Mapinduzi ni nyumbani. Tusifanane na vyama vingine huku ambavyo wanajiita wenyewe ni chimbuko la demokrasia, huku hata tone moja hawatekelezi demokrasia hiyo. Chama cha Mapinduzi kina demokrasia kubwa kubwa. Na hivi sisi kama viongozi wa kamati ya siasa huku tunakotoka, kina mama wa UWT ni wajumbe katika kamati za siasa za wilaya zetu, tutende haki, tuwatendee haki watiania watakaokuja baadaye baada ya mchakato huu kuisha, ili hata wanaposhindwa waseme tumeshindwa kwa haki, na anayeshinda aseme ameshinda kwa haki. Na jukumu letu kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, nitahakikisha pamoja na wenzangu hawa kwamba wanaoshinda wanashinda kwa haki, wanaoshindwa pia wanashindwa kwa haki na si vinginevyo. Mwisho, wenzangu walisema tuna uchaguzi na nikasema kuwa tunategemea sana kura zenu. Natamani sana, na hiyo ndio nia ya dhati, na nilisema mbele yenu na mbele ya mkutano mkuu wa mkoa kwamba kiu yangu na kiu yetu ya dhati ni kuhakikisha kwamba mkoa mzima huu unakuwa ni wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kuanzia majimbo mpaka viti maalum, na wala hatuwezi kuyumbishwa na pepo zinazokuja na kutoka kwa muda mfupi. Nia yetu ni moja, na wala sio kwamba tunayatamka mdomoni tu, nayo hakika kuwa tukishirikiana na wenzangu na sekretarieti hii, tukashirikiana na wajumbe hawa kamati ya siasa, tunakwenda kutambua asubuhi kabisa mapema Chama cha Mapinduzi. Nimalize kwa kusema wabunge wangu, pepo zinapovuma zinaweza zikayumbisha yumbisha, lakini mimi nasema mnaendelea kutekeleza wajibu wenu, wala msiyumbishwe yumbishwe na pepo zinazovuma leo asubuhi kumekucha hazivumi tena. Tekelezeni wajibu wenu vizuri mpaka hapo ambapo utasema bunge letu limevunjwa. Niwashukuru sana kina mama, mama zangu, nikushukuru sana mwenyekiti wa UWT kwa heshima hii mlionipa ya kuwa mgeni rasmi ili niweze kusema maneno machache katika baraza hili. Chakula chetu kikubwa sisi ni maneno kwa watu na wala sio kitu kingine. Asanteni sana.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.